Ubingwa bado kwa sababu kuna mechi 4 ziko mbele, kuna point 12 za kupigania. Leo limemalizika, tumepata point 3, goli 2 na clean sheet, ni jambo zuri. Hapa Kigoma mara zote mchezo unakuwa mgumu kwa sababu tuna wapinzani ambao mwishoni hapa kila mtu ana hesabu zake. Yanga tuna hesabu za kukimbiza ubingwa, wenzetu wana hesabu pia za kubakia ligi kuu. Kwa hiyo the more ligi inavyozidi kwenda mwisho, ndo the more ligi inazidi kuwa ngumu. Kadri unavyoshinda mechi yako unamshukuru Mwenyezi Mungu, unajipanga na mchezo unaofuatia. Kwa hiyo leo imeisha, tunasema alhamdulillah. Safari tunaelekea Arusha, mechi na Fountain Gate, tukatafuta na watu nyingine pale Arusha.
Sawa, kauli yako ya kila mmoja ashinde mechi zake leo imeendelea kuonekana katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Pengine hii inatoa ishara gani labda?
Sisi tunakimbizwa nyuma hapa na wapinzani ambao wapo kwenye fomu nzuri na wao, na tofauti ni alama 2. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuweke akili kwenye kushinda mechi zetu, na wao najua watakuwa wanajiandaa kushinda mechi zao. Ukipoteza muda mwingi kufikiria mwenzako anachezaje, ndivyo ambavyo unapoteza muda mwingi pia kupunguza maandalizi yako. Ndio maana nikasema kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunashinda mechi zetu, zimebakia 5, sasa hivi zimebakia 4, tunaendelea kusogea mdogo mdogo mpaka tabakia mechi moja. Tutaendelea pia kupambana ili hiyo pia imalizike tuweze kuletea ubingwa wetu inshallah.
Allan Okello amewaka. Maxi Nzengeli amewaka.
Wote wamecheza vizuri. Ukiangalia midfield yetu leo, Maxi, Duke, voingia pia baadaye Damaro, Mudathi umecheza vizuri, lakini mwisho wa siku mechi ikishakuwa na tension kama hii, goli anaweza akafunga yoyote. Watu wanashindwa kuelewa imekuwa kuwa vipi dakika ya 93 central defender anatoka nyuma anakwenda kufunga goli ambayo lipo kwenye open play. Sio mpira kwamba umepigwa kona, sio mpira umepigwa wa free kick, ni mpira ambao umechezwa ameenda kufunga. Maana yake unapata ishara kwamba dhamira ya wachezaji wetu wote ni kuisaidia timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo tunampongeza Mwamnyeto, tunampongeza Muda ambao anaendelea sasa kwenye mechi zinazofuatia.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Fountain Gate jijini Arusha. Pengine ni mchezo ambao Young Africans mnauelekea kwa namna gani?
Tuna safari kesho alfajiri, tunaelekea Dar es Salaam, tutapumzika siku moja tu, kesho yake tutaelekea Arusha. Ni mchezo mgumu, Fountain wapo kwenye fomu nzuri. Tumeangalia mechi yao iliyopita dhidi ya Azam baada ya mapumziko, wamecheza vizuri, though wamepoteza ile mechi, wamecheza vizuri. Lazima tuweke tahadhari, tuongeze umakini zaidi tulivyocheza leo, kwa sababu wana wachezaji wenye skills, wana speed, wanaweza kutudhuru kama tutakuwa makini. Kwa hiyo tunaongeza jitihada kuhakikisha na hiyo pia tunaokota point inshallah.
Sawa, shukrani sana.
Asante.